Wanabunge power.
Power.
Wanabunge power.
Power.
Wanabunge tibim.
Giving.
Okay, mimi kama John45, kijana ya Gachagua, kuna mambo mingi na sarakazi zinaendelea kufanyika katika hii nchi yetu ya Kenya. Na mimi kama John45, kwanza nikiwa kijana ya Gachagua, lazima kwanza nianze na utetezi wa George Natembeya. Juzi kuna komiti yenye ilitengenezwa Senate ikiongozwa na Mandago wakiwa na Cherargei, inaitwa Intercounty Committee. Ikaenda ikachunguza county, ikasema kwamba governor wa Trans Nzoia na governor na deputy governor wa Trans Nzoia kwamba hawaelewani. Sisi tunataka kusema namna hii, sisi hatuombi uelewano wa governor na deputy governor. Sisi tunaomba kazi. Sisi kama wananchi hatuna haja na uelewanaji wa deputy governor na governor. Jambo lingine nataka kuambia deputy governor wa Trans Nzoia County ambaye ni Mkale na ambaye mwenye anasimamia hiyo Intercounty Committee kwamba sisi siasa za blackmail, siasa za uongo sisi tulishapita na Wakenya walishasoma, Wakenya wameelimika, mambo na kudanganya Wakenya sisi tushapita. Nataka nikuambie namna hii, ndani ya hiyo report ya Intercounty Committee ikiongozwa na former Governor Mandago ambaye ni speaker wa Uasin Gishu County, alisema kwamba Governor Natembeya ni mkabila, kwamba anagawa mbegu kwa Wabukusu peke yao na hagawi hizi kabila zingine. Nataka kuambia hivi Mandago, wewe kama Mandago you have no audacity ya kuaddress Kenya kwa sababu wewe saa hii inafaa ukuwa umefungwa juu ulikula pesa ya wanafunzi wale walikuwa waende wasome Finland. Sasa wewe kitu yote unatoa, ripoti yote tunatoa, tunaihesabu kama kuwa laghai, kuwa uongo, kuwa blackmail na kuwa ukora. Nilisikia Bwana Cherargei ukiongea kwamba unaenda kuimpeach Governor Natembeya. Nataka kuambia hii free and fair, Bwana Cherargei, sisi hatununui uoga, na ukitaka kujua Bwana Natembeya ako na jeshi, tunataka kuambia jinsi mlifanyia Kawira Mwangaza, hamutafanyia George Natembeya. Sisi kama wananchi tumesema ni Gachagua, ni Natembeya, ni Eugene Wamalwa na ni Kalonzo na ni Matiang'i. Hao wengine wakora mnapanga na wao kwenda kupangia Uasin Gishu County jinsi mnaenda kuimpeach Governor George Natembeya. Nataka kuwaonyi saa hii, fanyeni hivyo for your own risk. Barabara zote hii nchi zitafunga, ndio mjue sisi wananchi tunapenda huyo jamaa. George Natembeya ndio sauti ya Waluhya saa hii tuna depend on. Huyo ndiye anaambia Ruto ukweli, huyo ndiye anasema ukweli, na huyo ndio governor peke yake anafanyia wananchi kazi. Sasa wewe na Cherargei, wa Trans Nzoia is not an extension to Uasin Gishu County. Trans Nzoia iko Western, Trans Nzoia haiko Rift Valley. So my friend, you either you style up or you ship out. Jambo lingine nataka kuongelesha those wale watu wenye wamepotea, wale wa chama ya ODM, wale walikuwa wana address Orengo, Governor Orengo, James Aggrey Orengo, na wale walikuwa wana address seneta wetu Edwin Sifuna. Tunataka kuwaambia namna hii, nyinyi mambo ya blackmail, mambo ya vitisho ya ODM, sisi tulipita, na sisi hatupigii sahi mtu kura kwa sababu ya chama. Saa hii tunafuata sera na mtu yote mwenye ako tayari kupinga financial bill ya 2025 2026. Sisi kama watu wa Gachagua, sisi kama watu wa George Natembeya, sisi kama watu wa Kalonzo, sisi watu kama wa Eugene Wamalwa, tunajua serikali ya Ruto ni wizi na ni wizi na ni wizi mtupu. Sasa mtu yote anafanyia Wakenya miradi, nyinyi mko na suluhisho ya kumtoa. Sisi tunaambia peupe, jua likiaka, mbele nyuma, jaribu muimpeach Natembeya, ndio mtajua Gachagua ako na watu, Natembea ako na watu. Sisi hatununui uoga. Jambo lingine, Orengo, nataka kuambia namna hii, wacha kufuata bwana Kitendawili. Bwana Kitendawili ashazeeka, hana sera, alitupa mawe ikaisha. Saa hii ameng'oa reli, reli zimeisha, amekosa ajenda. Sisi tunataka kuambia hivi bwana Orengo na Edwin Sifuna, sisi kama wananchi tuko nyuma yenu na msinunue uoga. Jambo lingine, William Samoei Ruto, nataka kuongelesha namna hii. Wewe wakati unaenda pale Butere kuongelesha wanafunzi wa Butere, swali ni je, wanafunzi wa Butere umeomba msamaha jinsi ya kuwapiga tear gas ama hujaomba msamaha? Hiyo speech yote mahali nilikuwa natafuta serikali yako kama wewe William Samoei Ruto, hii serikali yako ya Kenya kwisha, serikali ya kubeba pesa kwa magunia mkiweka State House na pale Karen. Tunataka kuambia hivi, mimi nilikuwa nangoja hivi William Samoei Ruto, you apologize for the students of Butere Girls na uorde kwamba you order a quick back ya huyo mwalimu anaitwa Jennifer Omondi, principal of Butere Girls. Nilikuwa na expect William Samoei Ruto useme naomba msamaha, niliwapiga tear gas, niliwahangaisha jinsi nilipiga Lang'ata Primary, tena nimewapiga tear gas. Lakini William Samoei Ruto, you fail kuomba msamaha, na juu fail kuomba msamaha, we take you as a culprit, we take you as an abductor, we take you as an hypocrite. There is no anything you can lecture us about unity, about devolution, about democracy. Jambo lingine, William Samoei Ruto, mimi nilikuwa na expect hivi, the way you say kwamba utadefend wananchi from drug dealer, from people, from politics, the same way nilikuwa na expect William Samoei Ruto uambie wanafunzi kwamba I will protect you from grabbing the land, the public land, kwamba mimi kama William Samoei Ruto nitajilinda, sitawadanganya tena. Nimekuwa muongo muda mwingi na sasa nimeacha uongo na nimeokoka. William Samoei Ruto, hukuambia watoto wa Butere kwamba nimekuwa role model wenu mbaya, nimedanganya sana dunia mzima, mimi ni muongo number 1. Saa hii nimeamua kusema ukweli, e Mungu nisaidie. Hukusema hivyo. Jambo lingine, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, juzi umetumia huyu mtu wako anaitwa Expert John Mbadi. Nimekuwa nikiamini John Mbadi, na Raila alitudanganya akatuambia amepeana expert kwenda kusaidia Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto kazi. Lakini nimekuja kujua John Mbadi is a dwarf. Better Ndindi Nyoro than John Mbadi. Wewe unatuambia tunang'ang'ana kulipa deni. Tunang'ang'ana kulipa deni na William Samoei Ruto yeye anakopa, ameenda kukopa China. Are you fooling us or you are making us to be more idiots than you left us? William Samoei Ruto alituambia wajinga waliisha Kenya. Na nataka kukonfirmia ni ukweli, wajinga waliisha Kenya. Jambo lingine, William Samoei Ruto, nimesikia umeanza kuleta financial bill ingine kwamba umeweka tax kwa kitu inaitwa neonatal products, kwamba wewe sasa umeleta jina ingine, lakini tunataka kuambia watu wa Kenya hiyo jina neonatal inamaanisha kwamba Ruto anaongeza tax kwa diapers za watoto. Ruto anaongeza tax kwa pads za wamama. William Samoei Ruto, tunataka kukuonya mapema, wembe ni ule ule. Ukidhani bwana Kitendawili atakusaidia, tunataka kuambia namna hii. June tarehe 1, before usome hiyo financial bill, before usome hiyo budget, tunataka kuambia sisi haitakuwa Gen Z, itakuwa wa Kenya. Jana nilisikia ukisema ati wale wanasema Ruto must go uende wapi? Mimi nilikuambia William Samoei Ruto, kama hujui mahali unaenda, angalia nyuma ya ID, kuna mahali National Immigration imeandika mahali wewe unatoka. Wacha kutusumbua kwamba tunasema tunaenda wapi. Jambo lingine, William Samoei Ruto, wacha kutubeba ufala kwamba wewe unasema Kenya it has a risk of paying the debt, na wewe unashinda juu ya magari. Pesa za kuongezea ma MP Zinapatikana jana immediately, lakini pesa za kulipia watoto shule university haziwezi patikana. William Samoei Ruto, ni high time wacha kutubeba ufala. Jambo lingine, nimeona mmetishia Gachagua, mnataka kummaliza, kumuua. Nataka kuambia na niliwaambia, sisi kama wananchi, rule number 1 ni Gachagua, rule number 2 Gachagua, rule number 3 Gachagua. Mimi kama John45 nikiamka asubuhi chai ni Gachagua, lunch time lunch ni Gachagua, na jioni sapa ni Gachagua. Na uache kutuuzia uoga. Utaua Gachagua lakini utaua Wakenya wote. Hata Moi alikuwa mbaya sana, lakini Moi hakuwahi piga wanafunzi tear gas. Moi alikuwa anatoka, wanafunzi wanajipanga kwa barabara kumchezea. William Samoei Ruto, huwezi to advise anything kwa sababu kwa hiyo cabinet yako kuna drug barons wawili wako kwa hiyo cabinet committee yako, wale wanauza dawa za kulevya. Before uanze kupigana na wananchi, toa Kabogo kwa cabinet secretary yako, toa Joho hapo, ndio tuambie kwamba utalinda wananchi. Jambo lingine, William Samoei Ruto, umetuambia utalinda jeshi, utalinda askari. William Samoei Ruto, you are a Kenyan citizen. Constitution inasema jeshi ilinde wa Kenya, si wewe ulinde jeshi. Jambo lingine, askari wanafaa kulinda wa Kenya, si wewe ulinde wa Kenya. Ondoa siasa kwa jeshi. Sisi tunajua umbwa ikibweka inabweka juu inalinda mwenyewe. Juu sasa Kahariri alikuwa amebweka, akatuambia tusiseme Ruto must go, na tukasema Ruto must go iko kwa katiba na si lazima ufike 2027. Katiba inasema unaweza kuwa mwendazimu na tukutoe. Unaweza kuwa bankrupt na tukutoe. Unaweza resign na utoke. Tunaweza kuimpeach na utoke. Jambo lingine nataka kuambia nikimalizia, William Samoei, nitakana ujue is high time ujue Raila anakuchezea. Raila ametenga two stages kwa ODM. Kuna ile stage inaitwa ya Sifuna na Orengo. Hiyo inafanya kwamba wewe inakutusi wewe. Kuna stage ya mtu anaitwa Junet Mohamed na huyu mtu mkabila anaitwa Kaluma. Huyu anasema kwamba Wakikuyu waenjoy wataonea government kwa view sasa. Kaluma, wacha nikwambie, Orengo alisema it comes a time when the government eats their own people. Hii government itakukula mbele before ikule Gachagua, na utaenda nyumbani mapema uende uvue samaki. Jambo lingine nataka kuongea namna hii. Sisi hatutaki siasa ya kutugawanyisha. Sisi tunajua Mount Kenya tuko na 6.5, Waluhya wako na 3.1, Wakisii wako na 1.4, Wakamba wako na 2.2. William Samoei Ruto, kura za na mara hii ni Bantu versus Nilot. Nyinyi Wakale na Wajaluo mujipange huko kwa samaki. Sisi watu wa Bantu tushajipanga na kura yenye ya kukutoa wewe, na hizo pesa umeweka State House, hizo pesa umeweka Karen na magunia. Sisi kama Mount Kenya tunakungoja tena ulete huku, tutakupigia makofi milioni, lakini tuzikule na kitunguu inuke kwetu. Nimeona mmeanza kutapatapa, unatumia mtu kama Sudi mwenye hajaenda shule. Sudi hawezi convince watu wa Mount Kenya, Faruku hawezi convince watu wa Mount Kenya. Mtu wa Mount Kenya ni mjanja. Kwanza unakuja na Biblia na masomo na pesa kwa mkono. Kama haina hiyo huwezi kuja Mount Kenya. Bunge oye!
Oye!
Bunge power!
Power!
Bunge ria!
Ria!
Sisi tumesema hivi, tutatetea bunge pasipo na uoga wala kutishiwa. Nakaribisha mbunge mwingine akuje aongee kinagaubaga.